Unajua there are some characters in this country, eh? Just because they have numbers kwa mtandao now wanafeel ni kama they are entitled to say whatever the hell they want. Hmm? Sasa unaona kama huyu Vera Sidika anasema, anaambia watu avoid to fly with KQ because of some issues iko na. Hatukatai, yes, kuna some issues. Hmm? But it's what we have. Anajua KQ ina employ watu wangapi? Hmm? Anajua KQ inalipa how much tax to the country.
Yes. Welcome to another episode, manze. Thank you very much wewe kama diehard fans. Nikiekelea video pale unacheki. But guys, ushai realize unaweza kuwa una watch video ya mtu na uja subscribe na hiyo video ni kali, na before ione next time maybe hata algorithm haitakuletea. Cause maybe algorithm iliona umse haja subscribe, maybe hapendi stuff. So algorithm next time inapelekea msee mwingine, na huyu msee akisubscribe, sasa zinakam kukam. So guys, manze, make sure kama hizi video zinakubamba, tafadhali subscribe, like, hizi vitu zo go a long way ku grow channel, kufanya tufike huko juu. Si kila mtu anafaa apate mkate yake, ndio tuache kukuwa na goons kwa mtaa guys. Unadhani goons wanacreatiwa juu ya nini? Cause goon ukimshika umuulize, kwa nini we ni goon, atakwambia hakuna kazi, si ndio? But sasa huyo goon ajui anaweza jiemploy, like yeye anangoja kazi kutoka kwa serikali, and that's why akiitwa na politician anaona kazi ya serikali hata imejipa guys. So anaenda up kuumiza wananchi wenzake pia wanatafuta kama yeye. So huyo goon akaweza jua anaweza chukua simu yake aingie TikTok anini. Kwanza siku hizi watu wanapenda very authentic content. Una shoot tu vitu ukiwa nani ameona huyu jamaa fulani mwenye alikuanga ana shoot akisema amekuwa akioga na sabuni ya kipande for the longest time, and finally manzi ameamua kureward body yake, ameenda kanunua Geisha. Yani venye alikuwa anaisema na passion, yani unaona huyu msee yenyewe ni mreal, hata ukiangalia nyumba yake tu ni simple. Do you know brands zili come through? Sahi msee ni influencer out of nowhere. That guy doesn't need to be a goon. So guys, manze, mi sisemi nitakuwa goon, of course. Mkiendelea, mkikosa kusubscribe nitaendelea kuwafanyia muhindi kazi my whole life man. Na unajua muhindi manze, kumwakia venye it's hard, it's tough. Hakuna difference ya kuwakia muhindi. Anyway, so poleni sana manze, nimekuwa nikivent hapo manze. Yes, karibuni sana, naitwa Crushal na mi ndo niko guys. So guys, leo asubuhi nimeamka nikakuta Vera Sidika na Akothee wanatoana nguo, na mimi pale wanawake wawili wanatoana nguo nafurahianga sana cause niko pale vo kiti ya mbele, niko Netflix na ehe, we, toa yote, vurute hiyo panti chini, ndio niweze kujionea. Cause unajua vitu zingine uwezi ona, msi kama mimi ndaiona ndeve ya Vera Sidika wapi tena? Akothee of course, hiyo si type yangu, but Vera Sidika guys, ni wapi sahii ule boy tu anajinice kwa hii dunia tu ni nani anitagwaje huyu msanii wa Gengeton? Anyway, I don't know, but kale kajenzi fulani, rasta rasta hivi anajiita something G. Huyo sahii ndiye anaona ndethe za Vera Sidika live, mimi ndaionea wapi? So mi nikiona Vera Sidika na Akothee wanatoana nguo niko zile za ehe, popcorns ni how much hapo? Kindly wawili na niko peke yangu. So Vera Sidika alienda akapost kwa stories zake akasema, you know what, if there's an airline I hate in my life, it's Kenya Airways. Guys, avoid flying with KQ for your sanity. Yani mutachizi mkifly na hii watu wa Super Metro hawezi relate. Hamwezi relate guys. We utacomplain tu venye line ni refu. Sijui nani alikuwa anapigwa na kondajo hajalipa fare. So kama wewe na Super Metro, we take a back seat, tulia hapo hivyo. Pia mimi ni wa Super Metro, sawa? KQ sanity.
You will forever be disappointed, I swear to God. Kwanza kuna words anaweka in caps kuonesha, unajua caps kwa wenye waelewi kizungu vizuri, kwa wenye waelewi hizi lugha, ukitypia mtu in caps inamaanishanga una shout. Unaona? So guys, if kama wewe ndio unaenda kuingia employment for the first time, usianze kuandika email na caps ati unataka ati ndio aone vizuri. Utakosana na boss wako. KQ is a big joke. Never a good story to tell where KQ is involved. KQ ni Kenya Airways. They should just shut down NKT. Yes, I am saying this with my full chest. Chest ameweka in caps. Hakuna cha patriotism when it comes to KQ. They are just shit. And all their planes are old, crappy and useless. Na Vera Sidika akaweka kalamu chini. You know what? KQ, whatever you want to do with that information, you go ahead and do it. Then Akothee entered chat. Akothee ndo huyo. Na mjue maselebu wenye huwa wanapigia KQ kelele ni vile wamenyimwa free tickets ama special treatment. Akothee venye anaongea, Akothee yeye huwa anapanda ndege sare guys. Haya, tuendelee. Nunua tu tikiti yako ya business class kama Akothee, get business class treatment kama utafika bei and support the nation. Wow. So all of a sudden kupanda ndege imekuwa you are supporting the nation. Why? Why are you supporting the nation? You don't need to support something kama something is doing good, kama something is good. Why are you supporting? I usually disagree with people when you're nakujanga na this support bullshit. Ati support, yeah, support my music. Support my music what? If your music is good, there's nothing like support. Watu watakutafuta. Huyu mtu alienda wapi? Siko wakusikize. That is not support. That is they're getting value. In this life, goods and services ni story na reason why unaendanga unanunua Coca-Cola unaacha Pepsi ni cause una feel your value for money ukinunua hiyo, unaona? So wacha niache story mob, tuendelee. Wacheni mambo ya kusema economy ya Kenya ni mbaya na hamsaidii Kenya na lolote, hata ndege yao moja mnataka ifunge biashara. Okay, mi sioni kama, anyway, nita analyze baadaye. I have not seen them fly KQ and tag them, labda walipwe, labda walipwe. Wanazunguka huko kwa ile ndege ya Warabu na hatuwaulizi, na sijawaomba na sijawaambia choo ya Istanbul watu wanainama na hii magoti yangu ya menopause na sipigi kelele. Support KQ is the only national carrier Kenya has. Ah, come on. Hapa hakuna story na support. We work very hard for this cash. Mse kama Vera Sidika alihave kwenda kubadilisha mwili yake, kujiumba tena. Hiyo yote ni pesa. And then anakujia comfort, anaambiwa ati anafaa kusupport na anyamaze. Ah, kwenda, kwenda. Akothee hapo na hiyo mwili yake hapana. Akothee anaendelea juu udem, mother, sorry. Mother anapendanga kupick fights zenye hazimuhusu na anakuwa personal about it. So ameendelea. So you hate KQ but still boarded it. Why didn't you stick to your preferred airplane? Remember hakuna mtu amemtag kwa hii story. Amejiingiza tu hapo ndio a trend. This is coming from a frequent KQ flyer. I have been flying with Kenya Airways for over 2 decades, while you only started flying recently. Wow. Hey. Ah, sijui kama Vera Sidika atakuwa na comeback. Secondly, you are always flying with Air Arab planes. I have never met you in the international KQ business class cabin or lounge. Sasa, kwani mlikuwa mmetextiana mpatane? Guys, watu wako busy, watu wana fly different times. Unataka kungojea hapo? Anyway. But anyway, mshajua nisha take sides. Nisha take sides. Mi niko team Vera. Let us also not forget that some celeb ask flight passengers to allow them take photos in business class so they can post, then go back to economy class. Wewe umejuaje watu wanafanyanga hivyo? Others expect special treatment. Maintaining a certain lifestyle is expensive.
And having followers does not give celebrities the right to mislead people or tell them what to do. Wow. Alafu akarudi akadea Vera akamuuliza, "Can you provide a clean record showing that you have flown Kenya Airways business class more than 5 times this year? Then perhaps we can believe you." Naye Vera ni nani? Vera ni nani? Sikia sasa. Ati I complained about KQ cause I didn't get free tickets. Free tickets? Huo ni Vera sasa. Lmao, me? Lmao ni laughing out loud. The same person who pays over $10,000 for a flight? Please. Please. Talk about projecting. Isn't she the one who gets free tickets and then spends the entire flight singing KQ praises from morning to night? Exactly. Akothee ziada alikuwa na Akothee Safaris. Akothee ana work na KQ. And let me tell you something. Kama uko na stake mahali lazima tu utadefend. Unaona? So, haya, huyu hata flight ina delay 10 hours, shida. She'll happily wait. Why wouldn't she? She didn't spend a single cent on that ticket. Hiyo ni kweli. Kitu ya bure huwezi complain. We ni homeless huko nje, nikuja nikupatie kasingle room nikwambie ishi hapo. Utani worship. You won't care kama hakuna maji, kama floor ni rough, kama hakuna choo una have kutoka choo ya nje. You won't care cause it's free. Anything that is free inamaanisha you have not paid a price for it, so you are not entitled kuanza kuargue na kuanza kucomplain. Hapo hivyo sasa Vera 2, Akothee 0. And she can't get those free tickets from the Arab Airlines, which is exactly why you'll never see her flying them. Hawa watambui hizo. So hizo Arab Airlines, I think ni Fly Emirates. Nasikiaga hizo ni top notch msee. Hata Mwafa anashindanga akizisifu. So when people complain, it's not just me. A lot of people have complained. And funny enough, look at the same post you made. Almost every frequent flyer was agreeing with me. At some point, maybe the problem isn't everyone else. KQ should do better. Exactly. Akothee venye aliposti kitu guys, watu wana complain hapo chini, wako like, "I agree with Vera. KQ, it's shit. It needs to change, guys." Mimi watu wa Embassava mi hata si notice. Vera anaendelea, over 1000 comments on her post, everyone telling their bad experiences with KQ. The rest are clueless because they probably haven't flown it. So they will just praise it to be patriotic. But until it happens to you, if international celebs like Uncle Waffles, etc. were complaining, what does that tell you? They didn't get free tickets, that's why they complained? No way. Hiyo story wacha niwachie hapo guys. Nataka tu ukae chini ufikirie. You wake up early in the morning, you pay taxes to the government. Sawa, you've done your part. Ume ndege kununuliwa mpya. Cause taxes zetu si ndio zinatumika kudevelop airports, charter planes and whatever. Provide healthcare. Kila kitu comes from our taxes. Sawa? Then unakuja unakuta serikali haijafanya their end of the bargain. Imagine uchukue pesa yako, uko na wedding next week, upe fundi umwambie ni aje, ndio hizi designs, niundie nguo za hivyo. And then 2 days to the wedding unaenda kule fundi, unakuta fundi hajaanza shit. Fundi anakuuliza uliniletea trouser ama shati? Uliniletea nilikuwa nishone kitenge ama material ingine. Utafeel aje? Utafeel aje na umelipia? Yeah, it becomes your right.
But msee tu ameenda tu kwa fundi akamwambia, "Niaje fundi, haki oye, haki mi sina pesa, mi ni maskini nateseka, so nishone tu nguo tu ya bure tafadhali." Hata akishonewa ngodha, hata akishonewa sijui kitu inakaje, ana right ya kucomplain, eh? Hata aletewe trouser mguu moja ndogo ingine ni hata complain, ataenda tu adjust hii kitu sijaswetia. Na hiyo ndio kitu ina happen hapa. Akothee you for free, so ata overlook any bad thing cause tax yake kama amerudishiwa, ni kama alilipa tax akarudishiwa, ni aje? Ah, ulilipa KQ wa up game yao, airport mpya itengenezwe, services zikuwe fit. Ah, you know what, ah, we chukua do yako wewe utakuwa ukitravel for free. Akothee umu ina kitu, aumu ina kitu. But Vera has done a lot, from kubadilisha hadi jegi aeke silicone, kubadilisha hadi skin, hiyo ni pesa ndio aweze ku akuwa ana attract clients wa huko hivyo nje Dubai. Alafu akienda kufly anakuta luggage yake ama makeup nini imepotea, imeenda na Samnyagodhie, ameenda kufungua kwa like wow. Warai nimeangukia, warai ni jackpot. Come on guys, mimi I'm against this patriotic shit. Kama kitu haiwork haiwork. Wazungu wanakujanga huku, mzungu akiona tu kamtaro kadogo anaimake inakuwa headlines, breaking news, hey, in Africa they are suffering, sewages are open, whatever. Huyo ni foreigner amekuja ana complain, anaenda kututangaza huko nje. Tunataka huyu foreigner akirudi anakuta there's nothing to complain about. But kama sisi tunasema, tulieni, mnachoma, mtazidi kuchoma zaidi, cause watu wa majuu wakikuja Kenya wanaenda kuexport hiyo kitu huko hivyo nje, and people wata feel like, ah, Kenya is a shithole, I don't need to go to that country. Sewage inanuka kila mahali, air is polluted, me I don't want to go there. But imagine foreigner akuje Kenya akute, wow, wow guys, you should come to Kenya. The standard here ni kama tu huku kwetu guys, you won't miss out on anything. And plus wako sasa na wildlife yenye hatuna. Wewe unadhani hii country itaflock aje? Eh? Hii country itaflock. But ati chezeni chini guys, mnachoma, mnachoma. Tuendelee kukandamizwa, shy work, airport haiko fiti, shule sio free, poor education, nini nini. Tuendelee tu kunyamaza. Gava tu ita figure out on its own that hawa watu ni kama wapendi hizi vitu. Watajua aje kama hatuongei? Kama Gen Z hawakwenda ku agitate for better governance 2024, hiyo conversation haingekuwa. President angekuwa na feel tu, ah, Buddha, this country doesn't deserve me. I am doing so much. I'm traveling every day to go and bring money to Kenya. But when people complain, government iko inakuwa na pressure. Remember, hakunanga growth without pressure. President ako tu hapo, tuko sawa guys, tuko fiti. Hatafanya kazi. And may I agree with Vera Sidika. Yes, najua ni dem yangu, mi nampenda. But I also agree with what she says. Hapo Akothee amecross line. Akothee needs to, yeye ni public figure, anafaa like akuwa kipoint out vitu zenye serikali inafaa kufanya. Akothee hawa wase wabigi wabigi ndo akishare vitu kwa platform yao inafikia hao wase wanafaa kufanya hizi vitu haraka. Mse kama mimi hata nikipost mara ngapi haitai onekana, cause hao wako na numbers. Bana, tuache hii patriotic nonsense tuko nayo. Tuko na vitu mingi sana watu tunajivunia hii country na tunaizi praise. But zile vitu haziwork ni poa tu tuseme haziwork ndio government ijue. Hakuna kusugarcoat. Akothee ana fly for free. So anaona other people pia ni kama wana fly for free. Wajui wanatoa their hard earned money ndio ulipe. Ni class gani hiyo? I don't know. Mi unajua ni mtu wa Supermetro. Ndio ulipe hiyo Ni economy ama ni hiyo ya juu ya economy, business. Huko business bado haiwork vizuri, nasikia TV sijui imecrack. We need to do better, manze. KQ manze, wasee wamekuwa kicomplain about KQ for the longest time. For the longest time. Naitwa Crushal na mimi ndo niko manze. See you on the next one. Adios.